Bwana Yesu asifiwe tena ndugu zangu. Nitaomba tuangalie tena kipengele kingine kwa leo. Kipengele kinasema mapambo ya uzuri ni yapi? Kabla ya kuanza kueleza mapambo ya uzuri ni yapi, ninaomba nirudi kwenye maono ya kuzimu. Ukisikiliza kwenye ushuhuda unaoelezea maono ya kuzimu, mwisho kabisa, mwishoni mwishoni mwa ushuhuda, wakati nasema Bwana alichukua uelekeo akaenda akasimama mahali ambako mimi nilikajisemea bila shaka hapa ni lango la kuingilia. Tukiwa pale kwenye lango waliingia watu wengi ambao mimi nilijisemea bila shaka hawa ni wanakwaya, kwa sababu ya muonekano walikuwa wamevaa sare. Na tunajua hapa duniani mara nyingi watu wakivaa sare wanakuwa na jambo fulani la kufanana wanafanya. Sasa tukiwa pale alianza kuongea mapambo. Alianza kuongea mapambo yote yanahusu wanaume na wanawake. Alianza mapambo, alianzia kichwani mpaka miguu. Alikuwa anataja aina ya pambo, halafu anaeleza na namna mtu atakavyoteseka kuzimu. Akasema kwamba watu ambao, akasema nataka nikuambie wale watu ambao watakufa hawajaacha mapambo hapo duniani. Kumbuka tulikuwa chini, ambao watakufa hawajaacha mapambo ya uzuri watakavyoteseka kuzimu. Akaanza kueleza mapambo na namna ya mateso watakavyoteseka. Alizungumza mapambo mengi sana ya uzuri kwa wanawake na kwa wanaume. Sasa nitaomba nieleze mapambo ya uzuri ni yapi kwa sehemu. Namba 1, kunyoa denge. Kunyoa denge ama wengine wanasema panki. Zamani tulikuwa tunaita panki ama denge. Kunyoa denge Biblia inakataza, ama Mungu anakataza wanawake kwa wanaume, mtu haruhusiwi kunyoa denge. Kama unapunguza nywele, punguza nywele zilingane, ila zisiwe zimenyolewa denge. Ziko denge za aina mbalimbali, nyingine mwingine ananyoa halafu anaweka na mtindo, mwingine anaweka na wei, mwingine nimesikia kuna denge za kuweka ngazi ngazi, zote ananyoa kama ngazi ngazi hivi nywele. Ziko nyingine wananyoa anakata hapa. Ya, anakata hapa, anakata hapa, anakata na hapa, alafu huku kwingine anaziacha zinakuwa ndefu. Hapana. Mtu aliyeokoka tunatakiwa kunyoa nywele, shave nywele zilingane. Yaani zote zilingane usawa. Hiyo ndiyo kunyoa kwa mtu aliyeokoka. Tunaweza kuangalia Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 27. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 17. 27 ya Mambo ya Walawi 19 na mstari wa 27. Biblia inaandika hivi: msinyoe denge. Imeanza tu kwa kusema msinyoe denge. Kwa sisi ni uzao wa Kristo, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu, tusinyoe denge. Ndiyo. Lakini pia anaendeleza hapo. Nimesema kunyoa denge namba 1, lakini pia kuchonga pembe za vichwa, kuchonga pembe za vichwa. Vichwa kuna pembe hizi hapa. Kuna watu wamezaliwa na Mungu, wamechongwa natural. Ni Mungu wamezalika tayari, Mungu ameshawachonga hivi. Sasa tusichonge pembe za vichwa. Kuna wengine wana nywele mfano kama zangu ambazo hazijachongwa, yani ziko nywele ambazo zimetangulia tangulia. Ndiyo, kila mtu ana umbile lake, ana muonekano wa hapa ambao Mungu amemwekea. Ndiyo, wengine umechongwa, wengine haujachongwa, kuna namna tofauti tofauti. Sasa aliposema msinyoe denge, akaongeza tena wala pembe za vichwa, wala kuchonga pembe za vichwa. Ukinyoa nyoa tu kawaida. Na pia namalizia kwa kusema wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Tusifanye disfiguring. Kudisfigure ni kubadilisha muonekano wa ndevu. Maanake kama utaamua kubaki na ndevu basi, lakini kama kuzikata usizichonge. Mfano kuna kuchonga o, Una disfigure, usifanye hivyo kama Mungu hajakuumba hivyo, na wala sio sawa mtu aliyeokoka kuchonga mustache, sio sawa. Kama unatoa ndevu basi ziondoe tu zote, ndio. Au kama alikuwa ni makubwa basi unataka zipungue ukubwa, basi bora uzipunguze, lakini ziache kwenye shape yake. Usifanye disfiguring, usibadilishe umbile la muundo, niseme muundo ule ambao Mungu amekuumbia. Neno la Mungu anakataza Mungu. Lakini jambo la pili, pambo la pili ni tattoo. Tattoo zinachorwa urembo. Ya ziko tattoo mbalimbali, mwingine anachora ni ua la, mwingine anachora mtu, mwingine ni kichwa cha mtu, mwingine anachora ni ua, mwingine anaandika love, mwingine ni kwenye mkono, mwingine ni kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini Biblia inakataza. Tukiendelea tu pale pale mambo ya Walawi 19:28, tattoo na kuna chale za urembo, ziko chale watu wanachora chale. Hapana, hatufanyi hivyo. Ndiyo. Anasema 28, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Msiandike alama, usichole, ni kichwa cha mtu ama ni ua ama ni chochote kile, usichole ambalo tunaziita tattoo, usifanye hivyo. Mungu wa mbinguni anakataza. Ndiyo. Jambo la tatu, kutoga masikio na maeneo mengine ya mwili. Usitoge masikio. Ikiwa ulitoga masikio kama mimi, nimetubu kwa Mungu na nimeacha. Na wewe unatoga basi acha kufanya hivyo, na ikitokea ulishafanya basi acha na utubu kwa Mungu na kwamba hautoendelea kufanya hivyo. Mungu ni wa rehema, yeye ni Mungu tusamee. Tuangalie Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa kwanza.
Usitoke na kufanya nini?
Msitoge masikio, msitoboe masikio. Kumbukumbu la Torati 14:1. Kumbukumbu la Torati 14:1 inasema hivi: ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu. Ninyi mmekuwa wana wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu. Nimesoma sehemu ya andiko. Kwa hiyo utaona Biblia inakataza kutoga masikio na maeneo mengine ya mwili. Mwingine anatoboa ulimi, mwingine anatoboa pua, mwingine anatoboa hapa kwenye koo, hapa kwenye nyusi za macho, mwingine ni masikio, anaweza katoboa hata matundu mawili, mwingine matatu, mwingine hivyo. Biblia inakataza mtu aliyeokoka hatufanyi hivyo. Kama ulifanya hivyo, unatakiwa kutubu kwa Mungu. Ndiyo. Lakini tukiendelea pia ili andiko anasema wala msifanye upaa katikati ya macho yenu. Kufanya upaa ni nini? Kufanya pa Mungu ameumba hizi, ametumbia hizi nyusi. Usifanye upaa, usikwangue, usiondoe hizi nyusi. Usifanye upaa hapa, usikwangue. Ukatoa hapo ukafanya upaa, halafu ukapaka. Kuna ile zamani nakumbuka nilikuwa nafanya, natoa hizi nyusi za Mungu, halafu ninachora wanja, nachora kalamu, natengeneza, nachora tu hivyo. Hapana, hatupaswi kufanya hivyo. Usikate nyusi, ziache vile Mungu alivyoziumba, hivyo ndivyo inavyofaa. Amen, amen. Anasema mstari wa pili, kwa kuwa u taifa takatifu la Bwana, kwa kuwa umeokoka, usifanye hivyo. Tuangalie Kutoka 21:6. Kitabu cha Kutoka 21:6. Anasema hivi, mstari wa 6, anasema ndipo hapo huyo bwana wake atamleta mbele ya Mungu na kumleta mlangoni au penye mwimo wa mlango, na bwana wake atalitoboa sikio lake kwa umma, ndipo atamtumikia siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma tu ili andiko moja, lakini historia ukirudi hapa nyuma upate nafasi usome uanze mwanzo. Ukisoma historia ya ili andiko kwamba zamani ilikuwa mtu, kulikuwa na sheria katika ndugu zetu Waibrania, kulikuwa na sheria ya kwamba mtumwa wa Kiebrania, kama saizi tunaita house girl ama house boy, akiwa anatumika kwenye nyumba fulani, ni mjakazi, anatumika kwenye nyumba ya mtu fulani. Hao watu ni Waibrania, ni watu wa Mungu, wacha Mungu. Atatumika kipindi cha miaka 6. Ikifika miaka 6, Ikiwa mtumwa kwa hiari yake atasema mimi nimekaa na familia hii na nimesikia ndani yangu kuendelea kukaa na familia hii, ninapenda kukaa hapa, basi ili kusudi aonekane kama ni mtumwa anayetumika kwa hiari, ataenda huyu bwana ama huyu boss atamchukua huyu mtumwa, wataenda mpaka kwa kuhani. Wakifika kwa kuhani atamwambia mtumwa huyu anapenda kuendelea kukaa na mimi ingawaje muda wake wa kuachiliwa huru umefika. Ili ionekane kama ni mtumwa anayetumika kwa hiari, haonewi wala kukandamizwa. Anasema mbele ya kuhani watatoboa sikio lake. Wakishalitoboa sikio lake, maana yake hata angetembea nje huko angejulikana katika Israeli kama ni mtumwa anayetumika kwa hiari. Ni kijakazi, let's say labda mfano cha Rebeka, kwa hiari. Ni mjakazi wa nani? Kwa hiari, hakandamizwi wala haonewi. Kulikuwa na sheria ya maachilio kwa Israeli ambayo Mungu aliiweka. Kwa hiyo maana yake mtu aliyetobolewa sikio alikuwa ni mtumwa anayetumika kwa hiari. Sisi tumekombolewa na Yesu, sisi hatufanywi watumwa kwa Ibilisi. Kwa hiyo ni vizuri kuomba rehema kwa Mungu tu ambao tulimetoboa, lakini pia sisi ambao hatujatoboa usifanye hivyo. Amen, amen. Jambo la tatu la kuzungumza, pambo la tatu, la nne, sorry, la nne ni kuvaa mavazi kinyume cha maumbile. Kuvaa mavazi kinyume cha maumbile ama kinyume cha jinsia. Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5, Biblia inasema, Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi, anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Nataka kusema kwamba mwanamke aliyeokoka haruhusiwi kuvaa suruali kwa mujibu wa maandiko. Mungu anatuzuia kuvaa suruali kwa sababu suruali ni vazi la mwanaume. Utasema nimejuaje? Tukirudi kwenye Biblia, wakati Mungu anawaambia, anaagiza yatengenezwe mavazi ya kikuhani, walikuwa wanavaa kanzu. Wakati wanavaa kanzu, Mungu akawaambia ndani ya kanzu kuweko na kaptula ama kuweko na suruali ndani ya kanzu, kwa sababu makuhani walikuwa ni wanaume. Kwa hiyo watengeneze suruali ivaliwe ndani ama kaptula ivaliwe ndani. Mungu akasema wakati wanatembea kwenda kupandisha hekaluni mwake ama madhabahuni pake, ye asione utupu, asione utupu kama mwanamume atakuwa amevaa kanzu peke yake. Kwa hiyo sisi tuliokoka hatuvai suruali. Suruali ni vazi la mwanaume. Amen, amen. Lakini jambo pambo lingine ni kusuka nywele. Sisi tuliokoka hatusuki nywele. Tunaweza kuangalia kitabu cha Petro wa kwanza 3:3, Petro wa kwanza 3:3 na Timotheo wa kwanza 2:9. Nianze na Petro wa kwanza 3:3. Anasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Lakini nizungumzie tu hapa kwenye kusuka nywele. Kwa hiyo sisi hatusuki nywele, misuko ya aina yoyote. Hatusuki nywele za mkono, hatusuki za rasta, hatusuki za uzi, hatusuki na vinginevyo ambavyo havijatokea bado vitatokea, kwa sababu kwa kadri maarifa inavyoongezeka mwanadamu anazidi kuvumbua na kufanya vitu vingi zaidi vinavyomtenga na Mungu.
Ushuhuda wa Yesu alikuwa Yesu.
Kwa hiyo sisi hatusuki.
Yesu alikuwa Yesu.
Amen, amen, amen. Tunaweza tukaangalia pia Hesabu sura ya 5 mstari wa 18. No, naomba tuangalie hii Timotheo. Timotheo inaongea kama Petro. Timotheo na Petro zinafanana. Naomba tuangalie Hesabu 5:18. Kitabu cha Hesabu
Yesu.
sura ya 5 na mstari wa 18.
Zile za aina za nywele kilioni hizi
Biblia inasema hivi: Kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke.
mabutu
Kisha atampa hiyo sadaka ya unga na ya ukumbusho mikononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu, naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake. Utaona hapa Mungu alikuwa anaongea, ilikuwa ni sadaka kwa ajili ya watu wanaooneana wivu, wanandoa, ilikuwa hivyo. Lakini utaona mfumo ambao Mungu anautoa kama ikusudi kumfanya kumkamata mtu kwenye hisia, kwenye hatia, sorry, kumkamata mtu kwenye hatia. Mungu anasema mwanamke atakapokwenda mbele za Mungu, imepatikana anatakiwa kuliamuliwe jambo fulani. Sasa anasema mwanamke atakuja mbele za Mungu, lakini kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke, alafu atampa hiyo sadaka ya unga ya wivu. Halafu mfumo, utaratibu wa utoaji sadaka utaendelea. Kwa hiyo unaona hata hapa mwanamke kitokea amekuja mbele za Mungu kichwa chake kimefungwa nywele, basi kabla hajatoa sadaka kwa Mungu wake atatakiwa kufunguliwa. Sasa sisi tunaabudu Mungu siku zote masaa 24. Hatuna mahali, hatuna wakati tunasema tumejitenga mbali na Mungu. Tunakaa mbele za Mungu muda wote. Kwa sisi hatusuki nywele. Amen, amen. Jambo lingine nizungumze piko. Piko, kuweka piko, bleach ama wevu, hatufanyi hivyo. Tukiangalia Mathayo sura ya 5 mstari wa 36. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 36. Mathayo 5:36, Biblia inasema hivi. 36 kitabu cha Mathayo anasema, wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Ni Mungu ambaye hufanya nywele za wanadamu kuwa nyeupe ama nyeusi. Ndio maana wengine wana nywele nyeupe, tutaona mataifa mbalimbali. Mataifa mbalimbali, kuna wengine wana nywele nyeusi. Anavyoonekana muonekano wa Mjerumani haufanani na muonekano wa Mfilipino, haufanani na muonekano wa Muhindi, haufanani na nywele za Mchina, haufanani na nywele za Waafrika. Hata sisi Waafrika pia bado Mungu ametengeneza aina mbalimbali za nywele. Kwa hiyo anasema hauwezi kufanya unywele mmoja ukawa mweupe ama ukawa mweusi. Kwa hiyo tubaki na nywele zile Mungu ametuumbia. Usiweke piko kufanya nywele zako ziwe nyeusi, ama usiweke bleach kufanya ziwe kama ni wengine wanazifanya zinakuwa kama goldish, wengine wanazifanya zinakuwa kama piko. Ziko za aina mbalimbali. Ziko bleach zinamfanya mtu anakuwa na rangi mbalimbali, mwingine ni nyeupe, mwingine zimekaa kama zina mvi ama namna mbalimbali. Usifanye hivyo. Anayeweza kufanya nywele ikawa ina rangi nyeupe ama ni nyeusi ama ni brown ama ni rangi mbalimbali ni Mungu na si mwanadamu. Amen, amen. Namba pambo lingine ni wanja na makeup. Wanja na makeup. Tunaweza kuangalia Wafalme wa Pili 9:30. Wafalme wa Pili 9:30 na 31. Wafalme wa Pili 9:30 na 31. Biblia inasema hivi: hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako? Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Matowashi wawili watatu wakachungulia. Akasema, mtupeni chini. Basi wakamtupa chini, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akalala na kunywa, kisha akasema, haya, mwangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda wakamzika. Bwana asifiwe sana. Lakini malizia anasema, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Bwana asifiwe sana. Sasa unaweza ukaona mstari ile kuanzia pale 30 kwamba Yezebeli alipoona Yehu anakuja kutoka, alikuwa ametoka kupigana vita Kwenye jeshi upande wa Mungu. Anarudi kutoka vitani, anarudi ushindi kusudi watu wasimame waseme Mungu wa mbinguni ametenda, wampe Mungu utukufu. Sasa Yezebeli alipoona Yehu anakuja, alienda akapamba kichwa chake, akapaka wanja, akapaka wanja, akapamba nywele, sijui alizifanya fanyaje. Lakini dhamira yake alikuwa anatengeneza ule uzuri ili aweze kuteka moyo wa Yehu. Lakini shukurani kwa Mungu kwamba Yehu alikuwa upande wa Mungu, amejaa roho wa Kristo, hakuweza kushawishika. Badala yake Yezebeli akapata hukumu kubwa. Kwa sasa sisi watoto wa Mungu hatupaswi kufanya kama alivyofanya Yezebeli. Ndiyo. Sisi tunatakiwa kufanya kama alivyofanya Sara. Pambo lingine, no, tuangalie andiko lingine hapo. Tunaangalia wanja na makeup. Makeup ni aina zote za poda unazozijua. Aina zote za poda ukizikusanya zote ni makeup. Hatufanyi hivyo. Tuangalie Yeremia 4:30. Yeremia sura ya 4 na mstari wa 30. Tuko kwenye wanja na makeup. Yeremia 4:30. Biblia inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Bwana asifiwe ndugu zangu. Yeremia 4:30. Sasa unaweza ukaona maneno haya, anasema utakapotekwa utafanya nini? Ujapojivika mavazi mekundu. Nyekundu inawakilisha nini? Nyekundu inawakilisha anasa. Nyekundu inawakilisha anasa. Sasa ujapojipamba mavazi ya dhahabu, maanake hata utakapofanya hivyo, hata utakapojitia wanja machoni pako, mambo hayo yote hayatakuzalishia faida, yatakuletea hasara ya roho yako. Kwa nini? Anasema wapenzi wako wanakudharau, hawatakupa faida kwa hayo mambo unayofanya, bali ni roho yako inatafutwa. Shetani ndiye anatafuta roho ya mwanadamu. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo, wanja na makeup. Si uzuri unaotoka kwa Mungu, ni uzuri unaotoka kwenye ufalme wa shetani, na ni shetani kutuhadaa wanadamu ili apate kuziteka roho zetu. Ndiyo. Jambo lingine tuangalie heleni na vito. Pambo lingine ni heleni na vito. Tuangalie kitabu cha Hosea 2:13. Kitabu cha Hosea sura ya 2 na mstari wa 13. Heleni na mapambo mbalimbali ya vito. Hosea sura ya 2 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi: nami nitamuadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Narudia, nami nitamuadhibu kwa sababu ya siku za Mabaali aliyowafukizia uvumba, hapo alipojipamba kwa pete masikioni mwake na kwa vito, asema Bwana. Tunaangalia heleni na vito. Sasa ukisoma andiko hili utagundua kwamba wakati watu wanatoa dhabihu, wanafanya ibada na dhabihu kwa miungu, kwa Baali, walipofukiza uvumba, walienda mbele ya Baali wakiwa wamevaa pete masikioni ama heleni, wakiwa wamejipamba kwa pete masikioni na kwa vito mbalimbali, labda vikuku vya miguuni, cheni na vinginevyo. Walikuwa wamejipamba wakati wameenda kufukiza uvumba kwa Baali. Sasa ukirudi kwa Mungu wa mbinguni, nikurudishe kitabu cha Kutoka. Wakati Mungu wa mbinguni anajiandaa, anawaambia Israeli waende wakakutane na Mungu mbinguni. Aliwaambia sio mbinguni, wanajiandaa waongee na Mungu, wakusanyike chini ya mlima wapate kuzungumza na Mungu. Moja ya maagizo ambayo wanapewa, maagizo wanayopewa kama maandalizi ya kukutana na Mungu, wanaambiwa wakafue nguo zao, watakase mioyo yao, wajitakase, wawe wasafi, ndipo waende kukutana na Mungu, waondoe miungu. Anaambiwa Yakobo, ondoeni mwende Betheli, ndio kukutana, tukakutane na Mungu, ama ndio kukutana na Mungu. Sasa mapambo ya uzuri, pete, heleni, cheni na mapambo mengine vyote ya vito, sio sehemu ya mavazi kwenye ibada ya Mungu wa mbinguni, bali walivifanya vitu hivi wakati wanapeleka ibada ama sadaka kwa miungu, kwa mabahali. Sio sehemu ya mavazi kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
bali vilifanyika kwa ajili ya mabahali. Sisi tunaabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunafaa kwenda kwake, tumetakaswa roho, tumetakaswa nafsi, tumetakaswa mwili. Hapo tutaitwa wakamilifu, tunakubalika mbele za Mungu mtakatifu daima. Amen. Tunaweza tukaangalia hapo tena kitabu cha Mwanzo 35:1 mpaka 5, sitasoma, nilishasoma. Unaweza ukaangalia kitabu cha Ezekiel sura 23 na mstari wa 26. Niangalie pambo lingine, kujichubua. Kujichubua. Yeremia 13:23. Tuangalie kitabu cha Yeremia 13:23. Kitabu cha Yeremia 13:23. Anasema hivi: Je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Au chui madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na nyinyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Narudia, je, Mkushi aweza kuibadili ngozi yake? Au chui madoadoa yake? Kama anaweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema, ninyi mliozoea kutenda mabaya. Tunaongelea habari ya kujichubua. Ukirudi kwenye historia ya watoto wa Mkushi ni nani, utagundua Mkushi anatoka kwa watoto wa Nuhu, wale waliookoka kwenye gharika kuu. Alipotoka kwenye gharika, Nuhu alizaa watoto watatu ambao alimzaa Shem, Ham na Yafet. Katika wale watoto waliozaliwa, mmojawapo ndo utamkuta Kushi. Utamkuta Kushi katika kile kizazi, na huyu Kushi anasemekana ni Mwafrika. Sasa anasema, je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake? Jamani, je, Mwafrika anaweza kuwa mweupe? Halafu akaandika haiwezekani. Mwafrika hawezi kuwa mweupe, hawezi kuwa na ngozi nyeupe. Kwa hiyo sisi tumezaliwa na ngozi nyeusi, Mungu ametuumbia hivi, hakuna namna tunaweza ifanya ikawa nyeupe. Sisi ni wa hivi na wazungu ni wa namna ile, kila mtu kwa kadri rangi yake Mungu alivyomuumbia. Kwa hiyo haiwezekani. Amen. Tukisoma Isaya 29 mstari wa 16, tusome na Isaya 26 na mstari wa 16. Isaya 26 na mstari wa 19, sorry, mstari wa 16. Isaya 29, samahani, 29, 29. Isaya 29 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu. Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Tunaona ili andiko la Isaya anasema ninyi wanadamu mnapindua mambo. Kwa hiyo tunapojaribu kurekebisha uumbaji wa Mungu, labda ni kwa kujichubua, mimi nilifanya hivyo na Mungu anisamee, nimetubu, nimeacha. Kwa hiyo labda ni kwa kujichubua, ni kwa kutoboa masikio, ni kwa kuvaa heleni, makeup, ni kwa kuongeza nywele, mawigi, maweaving. Hapana. Anasema ninyi mnapindua mambo. Vile Mungu alivyotuumba tunafaa kubaki hivyo. Utukufu wa Mungu, Mungu anapata utukufu tunapokuwa kama alivyotuumba. Ila tunapoongeza kitu kingine, anayepata utukufu si Mungu, ni shetani. Jambo pambo lingine tuangalie vikuku, njuga na viatu vya michuchumio na cheni. Nimejumlisha yote pamoja. Kuna vikuku, njuga, viatu vya michuchumio na cheni. Tunaweza tukaangalia sura ya 3 kitabu cha Isaya. Sura ya 3 kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 3, nianze kusoma kuanzia mstari wa 16. Anasema hivi: Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta vya marashi na Matalasimu na pete za azam na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwani na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba na utaji. Hata itakuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa upaa, na badala ya kizibau. Maandiko yanaendelea hivyo, niishie hapo. Sasa nilikuwa nazungumza, labda nianze kuzungumza habari ya viatu vya michuchumio. Ukiangalia ili andiko mara ya kwanza anavyoanza, anasema Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda kwa shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha. Sasa mtu ukivaa viatu virefu, high heels, viatu virefu automatic vinakufanya mtu utembee shingo yako ikiwa imenyooka. Yaani huwezi ukatembea ukiwa hivi kwa sababu utaanguka. Ukivaa viatu virefu lazima utembee na shingo imenyooka. Na ukitembea na shingo imenyooka lazima uwe na mwendo wa madaha. Viatu vya michuchumio vinakushape, unakuwa na mwendo wa madaha. Sasa ule mwendo wa madaha ndio Mungu anachukia, ina roho ya kiburi. Viatu vya michuchumio vina roho ya kiburi, ndio maana Mungu anavichukia. Na hata ukiangalia michezo mfano ya mamis, michezo ya mamis, ili waweze kutembea ule mwendo, utakuta lazima wana viatu vya michuchumio, viatu virefu, kwa sababu vinawasaidia kutengeneza mwendo wa madaha na vinawasaidia kutembea na shingo zilizonyooka. Sisi hatuvai viatu vya michuchumio, vina roho ya kiburi. Ukivaa unajisikia, vinakutengenezea mwendo fulani wa madaha ambao ule mwendo Mungu anauchukia. Mungu apende mwendo wa madaha. Ndiyo, kuna vikuku, njuga, vitu vinavaliwa miguuni, vikuku vinavaliwa mikooni, njuga mikononi na njuga zinavaliwa miguuni. Na ukiendelea kusoma utakuta vitu vingi. Kitu chochote kinachofanyika kwa mustakabali wa urembo, Mungu anachukia. Kikivaliwa kwa mustakabali wa urembo, Mungu hapendi. Ndiyo, vinakutengenezea namna fulani ya kujisikia moyoni, kujiona. Mungu atusaidie sote, kule kujiona Mungu hapendi. Amen, amen, amen. Nimeongea kwa sehemu, lakini naomba nimalizie kwa kutoa ufafanuzi na swali ambalo limeulizwa na wengi. Wanasema kama Mungu anakataza mapambo ya uzuri, mbona sasa Biblia imeandika kuvalia mavazi na kuvalia nguo za thamani? Swali, je, Mungu hataki tuliookoka tuvae nguo za thamani? Naomba tusome kitabu cha Isaya. Nianzie hapo kwanza. Ukiunganisha, natoa ufafanuzi Petro wa kwanza 3:3 aliposema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, yaani kusuka nywele, kuvalia dhahabu na kuvalia mavazi. Na Timotheo anasema si kwa kuvalia mavazi. Tena ameendeleza zaidi kusema ya thamani. Je, Mungu anakataza tuliookoka tusivae mavazi ya thamani? Naomba nijibu swali hili kwa kusoma andiko. Limeulizwa swali hili na watu wengi. Kitabu cha Isaya inasema wakao mbele za Bwana.
23:18, 23:18.
Natafuta andiko kwa urahisi.
Angalia
Isaya 23:18. Isaya 23:18. Naomba nisome ile andiko kwamba je, tuliookoka Mungu anataka tuvae nguo, yani tuvae nguo zilizochoka, nitumie labda jina hilo hapa ya 23, Isaya
mstari wa mwisho.
23:18 anasema hivi: na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana, wapate kula chakula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Nirudie tena, anasema hivi Isaya 23:18, Na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakaao mbele za Bwana, wapate kula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Kwa hiyo mtu aliyeokoka si vibaya kuvaa vazi zuri. Ikiwa Mungu amekubariki kuvaa vazi zuri, ukanunua kitambaa kizuri, labda ni vazi zuri, ukavaa, niseme tu hiyo, kuvaa vazi zuri sio vibaya. Ni Mungu tubariki tukavaa mavazi mazuri. Kwa hiyo kusema kwamba mtu aliyeokoka atakuwa kuvaa nguo zilizochoka, hapana. Bado Mungu anasema wakaao mbele za Bwana watakula na kushiba na kuvaa mavazi ya fahari. Anayewapa nani? Ni Mungu. Amen. Sasa tukiunganisha maandiko haya yote mawili, kama kuvaa nguo ya fahari ama nguo nzuri, niseme nguo nzuri si vibaya, na ni Mungu wabariki watu kutokana, wabariki watu kwa viwango mbalimbali, akavaa mtu akavaa mavazi mazuri, kama ni Mungu wabariki. Sasa kwa Petro wa kwanza 3:3, Timotheo wa kwanza 2:9, aliposema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje na kuvalia mavazi, na Timotheo anasema kuvalia mavazi ya thamani. Mungu wa mbinguni alimaanisha nini? Hiki ndicho nilichofundishwa mimi. Mungu alimaanisha hivi: suala la mavazi katikati ya kanisa ama katikati ya watu wa Mungu lisiwe ni jambo la ufahari ama kujionea fahari. Suala la mavazi katikati ya watu wa Mungu ama katikati ya watoto wa Mungu lisiwe ni jambo la kujionea fahari, suala la kujivunia lisiwe ni jambo la kujivunia ama kujionea fahari, bali mtu aliye na mavazi, kama Mungu amekubariki ukapata mavazi ya kifahari kama anavyosema kitabu cha Isaya, ukae katikati ya watu wa Mungu bila kujivuna. Usijivunie mavazi, usiingie kwenye nyumba ya Mungu kuonyesha mavazi. Una mavazi mangapi? Ni mazuri kwa kiwango gani? Ni yana ubora kwa kiwango gani? Hapana, usije kanisani kuonyesha fahari ya mavazi. Lakini pia yule ambaye bado anatafuta Mungu ana nguo yamkini ni moja, anayo moja tu. Na wewe ambaye hauna nguo usijione duni kukaa katikati ya watu wa Mungu. Maana yake aliye na mavazi aishi kama hana, ambaye hana mavazi moyo wake uchangamke, asijisikie duni. Ndani wote wawili, aliye nacho na asiye nacho, wote wana thamani linganifu ya kuabudu mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wote aliye nacho na asiye nacho wana haki ya kuabudu mbele za Mungu, tena kwa thamani linganifu. Sasa nyumba ya Mungu ni nyumba ya matajiri, ni nyumba ya maskini, ni nyumba ya watu wote, waliosoma, wasiosoma, ni nyumba ya watu wa kila aina. Kwa hiyo kila mtu ajisikie furaha, achangamke anapoingia nyumbani mwa Mungu, hata yule ambaye ana nguo moja, maadamu sio chafu, fua nguo yako hiyo hiyo moja, fua, nenda kaabudu Mungu, rudi nyumbani, fua, nenda kaabudu Mungu, ujisikie furaha na shangwe, usiwe mnyonge. Kwa sababu Mungu ni wa wote, ni Mungu wa matajiri, ni Mungu wa maskini, na nyumba ya Mungu ni ya watoto wote, wenye nacho na wasio nacho. Kwa hiyo Mungu alimaanisha swala la mavazi lisiwe jambo la ufahari katikati ya watu wa Mungu, bali ukivaa, vaa kwa shukurani, kwa utukufu wa Mungu. Hauna kile kile ulichonacho, vaa na wewe kwa kuridhika, kwa sababu bado ni baraka ya Mungu. Mungu wa mbinguni atubariki sana, awabariki, awabariki. Ninashukuru Mungu. Amen.